Bwana Simba walisema kwamba leo watakuwa na jambo lao katika maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya RS Berkane, na walisema saa 7 kamili. Na kupitia kwa ofisa habari na mawasiliano Ahmed Ally ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na ameweza kuzungumza mengi sana. Miongoni mwa vile ambavyo aliweza kuzungumza ni kuhusiana na majeruhi, lakini pia hali ya wachezaji na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania, Ahmed Ally jambo la kwanza ambalo ameweza kulizungumzia katika press hii ambayo amezungumza na waandishi wa habari, anasema taarifa ya awali kuhusu majeruhi ni kuwa Hassan Dilunga atakosekana kwenye mchezo. Tadeo Lwanga, Kibu Dennis, Chris Mugalu na Jonas Mkude wapo tayari kwa mchezo. Berkane wamekuja wakati mbaya, maana wametukuta tuko kamili. Haya ni maneno ameyazungumza Ahmed Ally. Hapa anamzungumzia ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club. Ni vingi ambapo amezungumza na nitakusogezea hapa hapa. Endelea kukaa na sisi, kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, Facebook, Instagram na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Nikumbushe kwa mara nyingine, hii ni Talent Online TV. Asante na endelea kukaa na sisi. Achia comment pia tufahamu kwamba tunakupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa wapi. Tukutane kwa wasaa mwingine. Hii ni Talent Online TV. Ciao.